Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu siku nyingine tena. Hii hapa tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 2020. Karibu nikusogezea magazeti ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, siku nyingine hii hapa, tumshukuru Mwenyezi Mungu tumeiona vyema kabisa, na karibu nikuletee magazeti haya hapa pendwa. Na tuanze na gazeti hili la Mwanaspoti, wanakuambia wawili wapewa namba ya Mkude. La Liga leo Jumamosi, Molinga Mallorca pamoja na Barcelona saa 5 usiku. Anakwambia bwana kitawaka, Yanga yafunga Bosta, Molinga ndani, Simba yaanza hesabu. Anakwambia bao la Morrison latikisa bungeni. Anakwambia akwama Dar es Salaam kwa Bruno, huyo Pogba atanogaje. Anakwambia wachezaji 7 muhimu Azamu hawapo kabisa. Katika ukurasa wake wa nyuma wanasema Money Talks, anakwambia Rivers kumtuliza Van Dijk kwa pochi nene. Pesa inaongea. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti wanakwambia hivyo, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV. Twende katika gazeti jingine hili la Tanzania, wanakwambia siku 30 kusuka au kunyoa CCM, rais mteule Burundi naye adaiwa mgonjwa. Wanakwambia baraza la mawaziri lasema litaongoza hadi rais mpya atakapoapishwa. Ukurasa wa 16 inapatikana hiyo habari. Wanaosema polisi watilia shaka kupigwa Mbowe, Chadema watoa kauli, kamati ya bajeti yataka demokrasia uchaguzi, upinzani walia na deni la serikali. Wanakwambia atapewa heshima Aston Villa akibakisha ligi kuu England huko. Katika ukurasa wa nyuma anasema Van Dijk kutikisa kwa mshahara huko Liverpool. Yanga Mwadui apata tosha, vijana wa waziri mkuu nao wana kazi nzito kwa Coastal Union. Gazeti la Habari Leo wanasema waziri mkuu India ampongeza JPM kwa mafanikio, kipenga cha uchaguzi CCM cha pulizwa. Anakwambia Ulaya waanza kutambua hatua za JPM kukabili corona. Polisi wafichua siri ya kuumia kwa Mbowe. Wasomi sekta binafsi waikubali bajeti, wasema imejaa ubunifu mtupu tu. Katika habari kubwa, habari picha anaonekana huyu hapa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda akikabidhi vifaa hapo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Habari Leo anasema ligi kuu England bila barakoa, Yanga majaribuni Shinyanga, Kibwana ajipeleka Simba kiaina. Gazeti la Nipashe linatuambia wafanyakazi 7 TPA mahakamani wakishtakiwa kusababisha hasara ya bilioni 8. Kivumbi urais CCM yatangaza ratiba ya mchakato kupata wagombea baraza bara pamoja na Zanzibar Juni 15. Ukurasa wa pili unaikuta habari hiyo. Wanasema walia kukosekana mzunguko wa fedha, bajeti mbadala, waliopoteza ajira wapewe fao la upotevu. Yanga Mwadui atumwi mtoto. Ukurasa wa 24 inapatikana habari hii hapo. Ukurasa wa nyuma anatuambia Zidane atangaza kumhitaji Kante, Simba yapanga kuimaliza Ruvu Shooting. Yanga kumradhi, Yanga Mwadui hatumwi mtoto. Wanakosema Mkwasa atamba mipango ya mikakati ya kuwafunga wachimba dhahabu imekamilika. Morrison awazimia simu viongozi. Gazeti la Mwananchi wanasema mahakama Burundi yaamua rais mteule aapishwe haraka iwezekanavyo. Polisi washangaa tukio la Mbowe kushambuliwa. Mtifuano rasmi CCM urais Zanzibar ubunge ni baada ya kutangazwa ratiba ya uchukuaji fomu za kugombea. Anakwambia mpeperusha bendera ya urais Zanzibar kujulikana Julai 30. Morrison amzimia simu kocha. Anakwambia Askofu Bagonza, uhuru ni mali yangu ya thamani kuliko yote. Watanzania wanikumbuke kwa hili. Huyu ni Ndugai. Wananchi waeleza unafuu pamoja na uchungu wa bajeti. Serikali yatoa maagizo 4 mgodi ulioua wawili. Ukurasa wa 3 inapatikana hii hapa habari. Ukurasa wa nyuma unasema visasi hesabu ligi kuu ikirejea. Morrison amzimia simu kocha. Gazeti la Uhuru wanatuambia Zuchu azidi kuwapagawisha mashabiki, kipenga chalia huko CCM. India ya miminia sifa JPM kwa uongozi wake. Gazeti la Uhuru wanasema Nicki Minaj aibua mapya, Muna Love amtoi anakopea humtoi kwa wema, Gigi siri ya Gigy Money hadharani. Zuchu azidi kupagawisha mashabiki, Juliana Shonza awaita wanawake viwanjani leo, Asha Baraka Wopa wakaba Simba pamoja na Yanga. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima wanasema barua 100 za wasilishwa kwa DPP, utumishwaji utoto ukomeshwe, utamu umerejea. Anasema shahidi aeleza alivyopokea vielelezo kesi dawa ya kulevya. Upinzani waichana bajeti ya serikali, CCM kuanza kunyukana wiki ijayo. Dereva kotini kwa kusababisha ajali mwaka mmoja uliopita. Suzana Mtanzania aliyeishi miaka 126 na kuacha uzao wa watu 582. Bajeti ni ya kisiasa sio rafiki. Ukurasa wa nyuma wanasema Pacho Mwamba amuita Nyoshi Mkulinzinza, anakwambia utamu umerejea. TFF ya bariki sub 5 dirisha usajili Agosti mosi. Hapa anatuambia rasmi Mkude nje wiki 2. Haya hapo magazeti nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumamosi tarehe ni 13 mwezi wa 6 mwaka 2020. Asante sana kwa na mimi. Tukutane kesho kama kawaida asubuhi na mapema hapa hapa katika chaneli yako hii hapa pendwa kabisa.